Tukisonga mbele, mtazamaji, serikali imehimizwa kuongeza idadi ya polisi wa kitaifa wa akiba katika eneo la Turkana Magharibi ili kuimarisha usalama katika eneo hilo. Viongozi wa eneo hilo wamesema operesheni ya usalama inayoendelea katika eneo hilo bado haijafanikiwa. Masomo yameathirika huku visa vya wizi wa mifugo vikiendelea kuongezeka katika mpaka wa kaunti za Turkana Magharibi na Baringo.
As we are talking here, the kids from these constituencies in some areas, they don't go to school. Since the beginning of this year, the kids have not gone to school. Talk of Napeitom, talk of Nadome, talk of Kamuge, talk of Ngilukia, all those areas, children, they have not gone to school at the beginning of this year. And we are saying at the end of this year, these kids, they are going to sit for an exam.
Na imekuwa ni shida kwa maisha ya wafugaji, kwa vile kila siku wanashambuliwa na majirani. Kila mara wanaposhambuliwa, wanyama wanaenda, maafa yanatokea, na inapatikana kwamba maisha ya hao watu imeathirika na hakuna vile watarekebika.
Naam, sasa tuende nyanja.